Sana katika Waridi wa BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Natumai u mzima wa afya njema na kukaribisha sana katika jukwaa hili la wanawake, tukisikiliza simulizi za wanawake kutoka maeneo mbalimbali hapa Afrika Mashariki. Mimi ni Martha Saranga na hii leo utapata kusikia tuko na mwanadada kutoka Dar es Salaam, Tanzania, mwenye simulizi ya aina yake. Si mwingine ni Bernadetha Godfrey Msigwa. Yeye ni mlemavu wa macho, hakuzaliwa hivyo. Akiwa na umri wa miaka 23 pekee aliweza kupata changamoto ya kiafya inayohusiana na macho na kujikuta amepoteza uwezo wake wa kuona. Ilibadilisha vipi historia ya maisha yake, taswira nzima ya maisha yake, lakini ni kwa vipi ameweza kujikubali na kusonga mbele? Mkononi mwangu nimeshikilia kitabu chake, Ilikuwaje akafikia hatua ya kuandika kitabu. Tutasikia mengi kumuhusu Bernadetha. Unaweza kufuatilia Waridi wa BBC katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, YouTube BBC Swahili, vilevile Instagram BBC Swahili. Karibu sana popote pale ulipo na usisite kutuandikia maoni yako kutoka maeneo mbalimbali ambayo unapokea kipindi hiki. Karibu sana Bernadetha katika Waridi wa BBC.
Asante sana.
Ndiyo. Bernadetha, ungependa jamii kutambue kama nani? Unapenda kutambulika kama nani?
Jamii natamani nitambue kama mwanamke shupavu, mwenye nguvu, mwanamke anayejiamini, ambaye anaishi maisha kama wengine.
Anaishi maisha kama wengine. Unakumbuka nini mara ya mwisho ukipoteza uwezo wako wa kuona, macho yako yakiwa yanapoteza uwezo wako wa kuona? Ni kitu gani cha mwisho unakumbuka uliona?
Mara mwisho, cha mwisho kuona ilikuwa ni mamangu mzazi, nakumbuka nilikuwa naye, ndo alikuwa wa mwisho kumuona.
Mlikuwa hospitali.
Tulikuwa hospitali, nikiendelea na matibabu ya macho.
Ilikuwaje? Pengine mfuatiliaji atapenda kufahamu, ulizaliwa hivyo, ilikuwaje changamoto hii hata ikakupata?
Hapana, mimi nimezaliwa nikiwa naona, nimesoma shule ya msingi, sekondari, nikiwa naona, lakini nikiwa chuo kikuu Mzumbe, Morogoro, mwaka wa mwisho, mwaka wa tatu, ndipo nilipopata changamoto ya macho na kuweza kubadilisha historia ya maisha yangu.
Ilikuwaje hasa?
Nakumbuka nikiwa semista ya mwisho ya mwaka wa tatu, nilianza kuumwa macho, nilianza kuumwa kichwa na mishipa ya macho ikawa inavuta sana. Katika kuendelea kuumwa, nikawa naendelea na matibabu, lakini siku hadi siku uwezo wa kuona ukawa unapungua mpaka ikafika muda ambao nikawa naona giza, siwezi kuona kitu chochote tena.
Iliathiri vipi maisha yako hasa kielimu?
Ya, iliweza kuathiri sana kwa sababu nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nimebakiza kama miezi miwili niweze kumaliza masomo yangu ya degree.
Ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa nasoma Bachelor of Human Resource Management au kwa Kiswahili tunasema usimamizi wa rasilimali watu.
Ehe. Ikabidi usitishe masomo.
Ya, ikabidi nisitishe masomo, nianze matibabu. Niliamini kwamba nitatibiwa, nitaona tena na nitaweza kurudi kuendelea na masomo yangu, lakini baada ya kuhangaika na matibabu haikuweza kusaidia, sikuweza kuona tena.
Ikawaje? Ulirudi nyumbani, ukasitisha masomo, ukarudi nyumbani kuhangaikia kwanza swala la uoni wako kwa muda gani?
Ya, nakumbuka ni kama miaka miwili hivi, kwa sababu nilipopata changamoto nilirudi nyumbani nikaanza matibabu ya hapa na pale, mahospitali na sehemu mbalimbali nilihangaika, lakini sikuweza kuona tena. Kwa hiyo baada ya muda nilivyoona sasa haiwezekani na kuweza kupata elimu mbalimbali kwamba hata mtu asiyeona anaweza kusoma, ndipo nilipoweza kurudi chuo na kuweza kumalizia masomo yangu.
Ilikuwa rahisi kiasi gani? Kwa sababu naelewa kama ulikuwa una uwezo wa kuona toka unakuwa, toka umezaliwa mpaka umefika umri wa miaka 23 na sasa huwezi tena kuona. Kama ulirudi shule, uliweza vipi kuendelea na masomo? Nafahamu kuna kitu wanaita maandishi yale ya watu wasioona. Ulipata nafasi ya kujifunza na ili kuchukua muda gani kuimudu na kurejea kwenye masomo?
Ya, nakumbuka nilipopata hii changamoto ya macho na niliweza kuahirisha masomo yangu ya chuo kikuu. Kwa baada ya kuahirisha, baada ya kutoa taarifa chuo kwamba siwezi kuona tena, waliweza kunishauri kwamba tafuta sehemu yoyote Wanayofundisha maandishi ya wasioona yanaitwa Braille. Ukishaweza kujifunza ndipo uweze kurudi na kumalizia masomo yako. Kwa hiyo baada ya kujifunza nilitumia kama miezi 6 kuweza kuelewa ile mwanzo, yani kuweza kuandika na kuweza kusoma. Kwa baada ya kuweza kuyaelewa yale maandishi ndipo nilipoweza kurudi chuo na kuweza kumalizia masomo yangu. Na haikuwa rahisi kwa sababu nakumbuka mara mwisho nimeondoka chuo nikiwa naona, lakini nilivyorudi kusoma mara ya pili nikawa ni mtu ambaye ni wa kushikwa mkono. Siwezi kwenda sehemu yoyote mpaka mtu anishike mkono. Kwa mwanzo haikuwa rahisi, hata walimu wangu wa chuo walikuwa wanashangaa imekuwaje, imekuwaje. Lakini namshukuru Mungu iliwezekana nikaja kumalizia masomo yangu.
Uliweza vipi Bernadetha kujikubali na kuona kwamba sasa maisha inabidi yaendelee, uweze kuendelea na elimu yako, uweze kuendelea kupigania yale uliokuwa unatamani kufikia ukiwa shule?
Ya, nakumbuka ilikuwa mwanzo ulikuwa mgumu sana. Nilikata tamaa, niliona kwamba haiwezekani. Yaani kuna muda nilitamani hata kufa, niliona kama kuishi bila kuona ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini nakumbuka niliweza kukutanishwa na watu wasioona kupitia mwenyekiti wa chama cha wasioona wa kipindi hicho, alikuwa anaitwa Louis Benedict. Kwa aliweza kuniunganisha na wasioona katika kituo cha Toangoma cha mafunzo ya maandishi ya Braille. Kwa pale niliweza kukutana na wenzangu wasioona na nikagundua kwamba siko peke yangu. Kuna watu pia hawajazaliwa wakiwa waoni, wameacha kuona wakiwa watu wazima, wakiwa katikati ya masomo. Kwa hiyo niliweza kujitia moyo na kutiwa moyo na wenzangu, na pia hata walimu ambao walikuwa wanatufundisha maandishi ya Braille walikuwa ni walimu wasioona, kitu ambacho kilinipa moyo kwamba kumbe siko peke yangu, tuko wengi na maisha bila kuona pia yanawezekana tu.
Ukarudi shule sasa. Pale shuleni mazingira yalikuwa rahisi kiasi gani? Nataka unipe picha ya, unajua hapo kabla ulikuwa unaweza mwenyewe kujitegemea mwenyewe, kumsikiliza mwalimu, kuandika, kufanya assignment mbalimbali. Sasa umerudi mwenyewe, ilikuwaje?
Haikuwa rahisi. Nakumbuka kipindi narudi chuo nimeshajifunza yale maandishi ya Braille, nikaambiwa sasa inabidi urudi chuo, lakini itabidi utafute mtu ambaye atakusaidia, itabidi uwe naye muda wote, uwe naye. Na nikikumbuka kipindi natoka chuo naumwa, nilikuwa na marafiki wengi, lakini kwa muda huo sasa nikawaza ni nani anaweza kunisaidia. Lakini nakumbuka na rafiki yangu mmoja anaitwa Skola. Niliweza kumpigia simu nikamweleza kwa sasa niko tayari kurudi shule, nahitaji kusoma lakini sijapata mtu wa kwenda naye chuo. Akaniambia basi hamna shida, ngoja mimi nimpigie simu niongee na mama, baadaye nitakupa jibu. Kweli baada ya muda mfupi aliniambia mimi niko tayari, niambie ni tarehe ngapi unarudi chuo ili uweze kuendelea na masomo. Basi ikawa hivyo, akaja kunichukua nyumbani, tukarudi chuo, naye akaishi kama mwanafunzi, alikuwa anakaa hostel.
Akajitolea tu.
Amejitolea ni kwa moyo wake wa dhati kabisa. Kwa naye alikaa hostel, kwa akawa ananipeleka darasani, mimi nasikiliza, yeye anatake notes. Alafu jioni tukikaa ananisomea zile notes, na muda wa mtihani ukikaribia yeye ananisaidia kusoma, mimi naweza kushika kichwani, na siku ya mtihani nakuwa naye, anakuwa anakaa pamoja na mimi pale, kwa sababu mitihani yangu niliweza kufanya ya oral examinations. Kwa ni mtu ambaye alinisaidia sana, kwa sababu alikuwa ananisomea, yani hakuchoka. Ni mtu ambaye amenisaidia sana.
Ukamaliza na ukafaulu vizuri.
Yani nikafaulu vizuri na nikagraduate.
Baada ya hapo, Bernadetha, mkononi mwangu nimeshikilia kitabu chako Kipenga cha Mwisho. Mtazamaji, hiki ni kitabu chake Bernadetha cha kwanza kabisa. Bernadetha, ni kwa nini umekiita Kipenga cha Mwisho na ilikuwaje ukaandika kitabu?
Kitabu kwa sababu baada ya kupata changamoto ya macho nilikuwa nakutana na watu wengi, kila mtu aniuliza ilikuwaje umezaliwa huoni? Nikimwambia sijazaliwa hivi, ananiambia ilikuwaje. Kwa kile kitu kikanipa idea kwamba hapa ili kuwajibu watu ni rahisi kuandika kitabu. Kwa ndipo nilipopata wazo la kuandika kitabu. Na kwa nini nilikiita Kipenga cha Mwisho? Nilifananisha maisha ya mwanadamu na mpira wa miguu. Wote tunajua kwamba mpira wa miguu ni dakika 90. Na ndani ya dakika 90 kunakuwa na timu mbili. Kila timu inakuwa inapambana ikiamini kwamba ushindi uko juu yao. Kwa hiyo ndani ya zile dakika 90 unakuta kila wachezaji wa pande zote wanapambana sana.
Wanaamini kwamba ushindi ni wao. Kabla kipenga cha mwisho hakijalia, kila timu inaamini, hata kama iko nyuma magoli mawili au moja, lakini kwa kuwa kipenga cha mwisho hakijalia, inakuwa bado inaendelea kupambana kuhakikisha kwamba inapata ushindi. Na inapofika dakika 90 zimefika, kipenga cha mwisho kimelia, basi aliyeshinda ameshinda na aliyeshindwa basi. Kwa pale unakuta wachezaji wanasema basi, wananyosha mikono juu na kukubali matokeo. Kwa maisha yangu nimefananisha na mpira wa miguu, kwa sababu katika hii dunia tunapambana na hatupaswi kukata tamaa, inabidi tupambane kila siku, kwa sababu kipenga cha mwisho hakijalia. Na kipenga cha mwisho kwa sisi wanadamu ni Mungu mwenyewe anakipiga. Pale ambapo unamaliza safari yako ya maisha ya duniani, pale ndio mwisho wa kuishi na pale ndipo unaruhusiwa kukata tamaa. Lakini kama bado uko hai unaendelea na maisha, huruhusiwi kukata tamaa. Inabidi upambane mpaka kipenga cha mwisho kitakapolia, ndipo unaruhusiwa kukata tamaa.
Uliwezaje kuandika kitabu hiki Kipenga cha Mwisho? Uliwezaje?
Kwa sababu ninakumbuka nilijifunza maandishi, nilijifunza kompyuta, teknolojia ya kompyuta kwa wasioona. Kwa niliweza kuandika mwenyewe.
Ulitumia muda gani?
Kwenye kuandika nilitumia muda kidogo, kwa sababu kuna kipindi nilianza afu baadaye nikawa nimetulia kwanza nikashindwa kumalizia, lakini baadaye nikapata moyo tena wa kuendelea kuandika mpaka nikaweza kukikamilisha kitabu changu cha Kipenga cha Mwisho.
Unajisikiaje kukamilisha kitabu hiki ambacho ulikuwa unatamani sana kujibu maswali ya watu wengi ambao umekuwa ukikutana nao?
Nimejisikia vizuri sana kwa sababu limekuwa jibu kwa wengi na imekuwa ni hamasa kwa wengi kwamba maisha yanawezekana, hatupaswi kukata tamaa, haijalishi unapitia changamoto gani, lolote linawezekana.
Umefanyaje? Yani ni kwa namna gani watu wanaweza wakakipata kitabu hiki?
Kitabu changu kwa sasa ninacho mimi mwenyewe, bado sijapata wasambazaji, nimetoa nakala 200.
Ulitoa nakala ngapi? Bernadetha, napenda unieleze ni kitu gani kinachokugusa sana kuhusu kitabu chako cha Kipenga cha Mwisho? Ni eneo gani linakugusa sana katika haya uliyoyaandika mengi humu ndani?
Kitu ambacho kinanigusa ni baada maisha kujikubali, kukubali kwamba sioni, sasa napaswa kupiga hatua na kuendelea na maisha. Ni kitu ambacho kinanigusa kwa sababu baada ya kujikubali na hali yangu, niliweza kusimama tena na kuweza kuendelea na maisha mengine, kama kujiendeleza kimasomo na kuweza kukutana pia na marafiki wapya na kusema sasa inatosha, nilivyolia imetosha, sasa napaswa kuendelea na maisha na kuyafurahia maisha, maana mpangaji ni Mungu mwenyewe.
Umeweza kufanya safari mwenyewe kutoka kazini kuja hapa studioni. Nataka unieleze, unakumbuka siku ya kwanza ilikuwa rahisi kiasi gani kufanya safari mwenyewe kwenda sehemu moja kutoka sehemu moja kwenda nyingine?
Nakumbuka haikuwa rahisi kwa sababu baada ya kupoteza uwezo wa kuona nikawa tu niko nyumbani. Popote nilipohitaji kwenda nilihitaji kupata support, mtu ilibidi anisindikize, lakini baada ya kukutana na watu wasioona na wakaniambia kwamba wao wanaweza kutoka nyumbani wenyewe na kwenda sehemu yoyote, basi na mimi nikahisi labda naweza, lakini sikuwa na uhakika sana mpaka ambapo nilikutana na rafiki yangu anaitwa Faraja, na yeye amepoteza uwezo wa kuona akiwa ameshamaliza chuo, ni mdada mkubwa tu. Kwa hiyo akaniambia, Bernadetha, mimi nitakuja nyumbani kwenu na wewe itabidi uje kwetu. Basi mimi nilihisi kama ananitania, lakini siku moja akafunga safari, akaja hadi nyumbani na akaweza pia kukutana na mamangu mdogo ambaye ndo alikuwa mlezi wangu kwa muda huo. Basi kwa baada ya kuongea naye, mama mdogo ikabidi amuoje, umeacha kuona ukiwa na umri gani? Maana alihisi labda amezaliwa akiwa haoni, ndio maana ana uwezo labda wa kutembea kwenda sehemu moja hadi nyingine. Lakini baada ya kusikia historia yake ni kama mimi tu. Basi yule rafiki yangu akasema, mimi nimekuja leo kumsalimia rafiki yangu, lakini hili ni deni na yeye itabidi aweze kuja kunisalimia bila kusindikizwa na mtu yoyote. Basi siku ilifika na mimi nikamwambia mama mdogo, leo na mimi inabidi nikamsalimia rafiki yangu. Alikuwa na wasiwasi, lakini akasema nenda, ila tu kuwa makini, hakikisha simu yako unayo muda wote, maana ukipoteza simu itakuwa ni vigumu kuweza kuwasiliana na unaweza hata ukapotea. Basi nikaweza kuanza safari. Nakumbuka nimetoka nyumbani, nilikuwa na fimbo yangu. Baada ya kukutana na watu pale kituoni, wakaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia napanda magari ya sehemu fulani. Basi nikaweza kusaidiwa kupanda gari Na baada ya kufika sehemu ambayo natakiwa kushuka, rafiki yangu aliniandalia dereva bodaboda ambaye aliweza kunipokea pale. Kwa hiyo niliweza kumpigia simu yule dereva bodaboda kwa sababu namba yake nilipewa na rafiki yangu. Kwa hiyo nilipofika pale akaweza kunipokea na nikaweza kufika nyumbani kwao salama, na niliweza kumpigia simu mamangu mdogo na kumwambia kwamba nimeweza kufika salama, kitu ambacho hata yeye alipata amani, maana kwa muda wote hakuwa na amani.
Kwa tangu hapo unaweza kufanya safari zako mwenyewe.
Ya naweza kufanya safari zangu mwenyewe, naweza kwenda popote. Kama
Watu unaokutana nao, wanajamii kwa ujumla, unaona wanachukuliaje watu wenye ulemavu wa macho?
jamii, watu wana mitazamo mbalimbali. Kuna watu ambao wanaona mtu asiyeona ni mtu ambaye hawezi kufanya chochote, ni mtu ambaye anahitaji kusaidiwa kwa kila kitu, kitu ambacho sio kweli. Na kitu kizuri, muda mwingine unakutana na mtu ambaye unakuta anaamua tu kuuliza. Anaamua kuulize vipi, mbona upo kwenye gari peke yako? Kwa unamwambia mimi nina uwezo wa kutoka mwenyewe. Kwa hiyo mwingine anahisi labda kwamba ndugu zako hawakupendi, hawakutaki, kwa nini wanakuacha utembee mwenyewe? Lakini ukianza kumuelezea kwamba maisha lazima yaendelee, hata ukiwa na ndugu, ina maana ndugu atakuwa afanye chochote, atakusindikiza tu wewe. Basi mtu akuelewa anaelewa. Lakini wengine,
Wakati huu tunapozungumza, Bernadetha, unaishi mwenyewe.
ya kwa sasa naishi mwenyewe.
Unafanyaje shughuli zako pale nyumbani? Unaweza kufanya mwenyewe?
Ya naweza kufanya mwenyewe kwa sababu mimi, kwa sababu vitu vingi
Unafanyaje? Unapika, unafua?
naweza kufua nguo zangu mwenyewe, kwa sababu kama nguo zangu najua hii nguo inayochuja isiyochuja huwa najua tangu mwanzo. Kwa naweza nikazifua nguo vizuri. Pia napika mwenyewe chakula. Kwa kuna namna ya kupika ambayo niliweza kuelekezwa na wenzangu wasiona, kama makadirio ya maji, kama mfano unapika wali, kwa unajua labda mchele ukiwa kiasi hiki unahitaji maji kiasi hiki. Kwa hiyo inawezekana, hamna kinachoshindikana.
Sawa sawa. Tukisonga mbele, napenda kufahamu pia Bernadetha, sasa hadi kufika wakati huu ni mambo gani ambayo unajivunia wewe kama wewe?
Mambo ambayo najivunia, ya mimi ambacho najivunia, ujasiri ambao Mungu amenipa wa kuweza kuendelea na maisha, kukubali hali ambayo ninayo na kuweza hata kupata sehemu ambayo naenda kazini asubuhi na kurudi jioni, na pia naweza kufanya kazi kwa namna ambayo Mungu amenijalia. Kwa hiyo najivunia kwa sababu sijawa tegemezi sana, kwamba ni mtu ambaye nimekaa tu ndani nasubiri kusaidiwa kila kitu. Ni mtu ambaye mwenyewe anajipambania. Hicho ni kitu ambacho najivunia.
Una mwenzi, mpenzi?
Na kwa sasa nina rafiki tu ambaye ni rafiki yangu, labda Mungu akijalia huko mbeleni, huenda Mungu akijalia basi akaja kuwa mume wangu.
Mlikutanaje na anakuchukuliaje? Kwa namna gani amekuwa msaada kwako?
Ni mtu ambaye tulikutana tu kwenye daladala, siku tumekaa, kwa akaniuliza uliza maswali, akaniambia naomba namba yako ya simu. Basi kwa nikawa tunachat naye, akaniambia mimi napenda wewe rafiki yangu, natamani kujua vitu vingi kuhusu wewe. Basi nikawa namuelekeza hivi, yani anashangaa hiki unawezaje kufanya, hiki unawezaje. Lakini amekuwa ni rafiki mzuri ambaye ananichukulia vizuri na naamini katika uwezo wangu wa kufanya kazi ndogo ndogo kama za nyumbani.
Kuna mtu anakuangalia sasa hivi Bernadetha, ni kijana, ni mtoto, ni mzazi, analea mtoto wake mwenye changamoto kama ambayo wewe umewahi kupitia na hata sasa umejikubali na unasonga mbele.
Ndio. Ndio.
Mtu huyu unaweza kumwambia nini?
Kwa mtu ambaye ana changamoto kama yangu, kijana mwenzangu, nachoweza kumwambia kwamba asikate tamaa. Asikate tamaa kabisa, kwa sababu kila kitu Mungu anapanga, na unavonyimwa kitu fulani, kuna kitu ambacho Mungu anakuwa amekupa cha ziada ambacho mwingine hana. Kwa hiyo kile ambacho unahisi unaweza kukifanya, ukifanye kwa ujasiri, ukiamini kwamba unaweza. Na kwa wazazi ambao wanaishi na watoto au watu wenye ulemavu, naomba wasiweze kuwaficha ndani, kuwafungia ndani, kuamini kwamba hawawezi kufanya chochote, bali waweze kuwatafutia watu ambao wanaamini kwamba wanaweza wakawasaidia, kuwatia moyo na kuwasaidia katika vitu mbalimbali ambavyo vitawafanya nao wajisikie ni sehemu ya jamii.
Unajiona wapi miaka kadhaa ijayo?
Miaka ijayo najiona nikiwa ni mama, mke mwenye mafanikio, nikiwa na watoto wangu kama Mungu akinijalia wawili au watatu, nikiwa ni mtu ambaye Tegemewa na jamii, mtu ambaye anaweza kuisaidia jamii, kuwasaidia wazazi wangu na watu wenye uhitaji.
Kuna watu gani ambao wamekusaidia sana ama wana mchango mkubwa sana kukufanya Bernadetha huyu tunayemwona leo, pengine ungepata nafasi ya kuwashukuru usingewasahau?
Katika watu ambao siwezi kuwasahau, wa kwanza ni rafiki yangu anaitwa Skola, ambaye alinisaidia sana kurudi kipindi nimerudi chuo, aliweza kunipa support ya hali ya juu sana. Pia na wazazi wangu ni watu ambao hawajaweza kuniacha. Pia chama cha wasioona Tanzania, kwa kipindi kile kiongozi alikuwa anaitwa Louis Benedict, aliweza kunisaidia na viongozi wenzake. Kwao ni watu ambao siwezi kuwasahau. Pia nina marafiki ambao wasioona wenzangu ambao nimekutana nao nikiwa sioni. Ni watu ambao wamenitia moyo, wakasema uko peke yako, tuko wengi. Nikiwataja kuna mmoja ndio anaitwa Faraja, kuna mwingine anaitwa Tumaini na wengine wapo. Kwa hiyo
Ni mambo gani yanayokufurahisha unapokuwa katika muda wako tu mwenyewe binafsi? Ni vitu gani unavyopendelea kufanya, labda kusikiliza muziki, kuwasiliana na wafuasi wako katika mitandao ya kijamii? Ni kitu gani unachokifurahia kwenye maisha yako?
nikiwa mwenyewe nimetulia nyumbani, wanapenda sana kuingia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook. Kuna pages ambazo nimelike, wanapenda kusoma hizo story mbalimbali za huko, na pia kwenye WhatsApp kuweza kushare mawazo na wenzangu, watu mbalimbali ambao ninafahamiana nao, kubadilishana mawazo, kama kuna changamoto kupeana ushauri. Ni kitu ambacho wanakipenda nikiwa mwenyewe, na pia kinanipa company. Pia napenda sana kusikiza redio na kusikiza story.
Kuna jambo gani ambalo unafikiri labda mamlaka ama jamii kwa ujumla ingefanya kuhusiana na haki ama uimarishaji ama ustawishaji wa maisha ya watu wenye ulemavu, hasa kama huwa kwako wa watu wasioona? Umepita katika mfumo wa elimu, umeona hiki na kile, ni jambo gani ungependa kusema kwa serikali zetu?
Kwa serikali, ningependa serikali iweze kutusaidia sana tusioona. Kwa mtu ambaye ameweza kusoma, anapomaliza tu chuo, isiwe shida sana kupata ajira. Kwa sababu unakuta mtu, mazingira ya mtu asiyeona kuweza kusoma ni magumu sana. Mpaka mtu anasoma anafika chuo, ni anapitia magumu mengi sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani serikali iwe inatoa kipaumbele kwa watu wasiona na wenye ulemavu wote kuweza kupata kazi kwa haraka, kwa sababu mtu anasoma katika mazingira magumu na kazi ikiwa ni shida kuipata, inawakatisha tamaa wale ambao wako shule wanaendelea kusoma wenye ulemavu, kwa wanaona mbona yule amesoma hajapata kazi. Lakini mtu akiona mtu asiona au mtu mwenye ulemavu amemaliza chuo akaweza kupata kazi, inamtia moyo hata wadogo kuweza kusema ngoja tusome, kwa sababu tukisoma tutaweza kupata kazi. Na pia kitu kingine, kwa wale ambao labda hawakupata fursa ya kusoma sana, watu wenye ulemavu, basi serikali iweze kuangalia namna mbalimbali za kuweza kuwasaidia kama inavyofanya kuweza kuhakikisha kwamba kuna 2% za mikopo ya halmashauri katika vikundi au mtu binafsi anakopeshwa kuweza kufanya mradi ambao utamwezesha, basi hicho kitu kiweze kuendelea kuweza kuwainua kiuchumi na kuwafanya wasio tegemezi na wasio watu waombaomba wanakaa barabarani wanaombaomba muda wote.
Ni Bernadetha Godfrey Msigwa, waridiwabbc. Tumekuwa naye juma hili akitueleza simulizi ya maisha yake akiwa na umri wa miaka 23, mwanafunzi wa mwaka wa mwisho katika chuo kikuu pale Mzumbe nchini Tanzania. Alipata changamoto ya macho na kupoteza uwezo wa kuona, lakini wanasema heri kufa macho kuliko kufa moyo. Yuko hapa hajakata tamaa na anapigania ndoto yake ikiwemo hii ya uandishi wa vitabu. Ameandika kitabu hapa, anasema Kipenga cha Mwisho ni simulizi ya maisha yake, namna maisha yake yalivyobadilika kutoka kwenye kuona kwa usahihi na kupoteza uwezo wa kuona. Hadi hapo hatuna la ziada. Mimi ni Martha Saranga, mtayarishaji wa kipindi hiki ni Esther na Muhisa, Veronica Mapunda, mitamboni ni Esther Luambano kishirikiana na Omari Mkambara. Mimi ni Martha Saranga, asante sana. Hadi wakati mwingine, usiache kutembelea tovuti ya BBC Swahili kujisomea taarifa na simulizi mbalimbali ikiwemo hii ya Bernadetha Godfrey Msigwa, na kutakia wakati mwema.